Zoezi la kuwapisha viongozi wa serikali za mitaa limefanyika kwa amani na utulivu mkubwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro, viongozi hao wakisisitizwa kujituma katika kutekeleza majukumu yao ya kuwatumikia wananchi waliowapa dhamana ya kuongoza. Viongozi hao wamepatiwa pia semina elekezi juu ya uongozi bora na mfumo wa uongozi katika serikali za mitaa itakayosaidia kupunguza migogoro ya ardhi ambayo imekithiri wilayani humo kutokana na baadhi ya viongozi wa vijiji kuhusishwa katika migogoro hiyo. Taarifa ya Jackson Monela kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Ni wenyeviti wa vijiji mbalimbali kutoka wilaya ya Mvomero wakila kiapo cha kuapishwa kuanza rasmi kutumikia nafasi za uongozi mara baada ya kuchaguliwa na wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Disemba 14 mwaka jana. Wenyeviti hao wanasisitizwa kujituma katika kuwatumikia wananchi kwa kusimamia vyema rasilimali zilizopo kwa maslahi ya wananchi wanaowaongoza.
Imani hii kubwa ambayo wananchi wameonyesha kwenu kwa kuwachagua, ni dhahiri kwamba wamewaamini kwa kuwa mtakuwa msaada mkubwa kwao katika utekelezaji wa majukumu ya uongozi kwa kusimamia vyema rasilimali za wananchi na kuweka maslahi yao mbele. Itumikieni vyema imani hiyo kwa kuleta maendeleo kwa wananchi wenu waliowaamini wakawachagua.
Lakini tarehe 14 Desemba baada ya uchaguzi, siasa imekwisha. Tunahitaji kufanya kazi ili kuwaletea wananchi maendeleo. Sio baada ya tarehe 14 tunaanza kuangalia ni nani hakuniunga mkono, fulani hakuniunga mkono. Sasa na mimi nimeshaapishwa leo, nikirudi ni naye.
Kutokana na wilaya hii kukabiliwa na migogoro ya ardhi inayochangiwa na baadhi ya wenyeviti wa vijiji wasiokuwa waaminifu, angalizo linatolewa kwa viongozi hawa.
Ni ukweli usiopingika kuwa baadhi ya viongozi wa vijiji wamekuwa wakihusika na uuzaji wa ardhi ya vijiji, hivyo kusababisha malalamiko na migogoro ya ardhi kwa wananchi wa vijiji husika. Endapo viongozi mliochaguliwa mtakuwa waadilifu kwa kusimamia vyema rasilimali za wananchi, ni dhahiri kuwa wananchi wataongeza imani kwa serikali yao. Hivyo mna jukumu la kuzuia tabia hii ya ovyo isizidi kukithiri kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 katika utekelezaji wa majukumu yanayohusu masuala ya ardhi katika vijiji.
Kwa upande wao, wenyeviti walioapishwa wamesema watatumia nafasi walizonazo katika kushirikiana na wananchi katika kutatua kero mbalimbali zinazowakabili, ikiwa ni pamoja na migogoro ya mara kwa mara ya ardhi inayojitokeza wilayani humo.
Wananchi wangu nawaambia kwamba nitawaongoza vile ninavyopenda roho yangu mimi, nitawaongoza hivyo hivi, nitaumbatiana nao, tutaongozana vizuri mimi na wao, tushirikiane vizuri.
Wa maendeleo na wanawake wenzangu, kwa sababu niliongoza miaka 5 mwenyekiti wa serikali, alafu nikapumzika. Baadaye wananchi wakanipenda kwa kuongoza vizuri, wakanirudisha wenyewe, nikachukua nafasi za kishindo kwa uaminifu wangu wa mali za kijiji. Ndio maana nikagombea tena nafasi.
Katika zoezi hilo, jumla ya viongozi wa vijiji 130 wameapishwa mbele ya hakimu wa wilaya ya Mvomero, ikiwa ni sehemu ya kuandaa kuanza kutumikia nafasi walizopewa. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.